Yule kaingia kwenye 18 zangu, wanasema Bi Eva kaja kwa Adamu. Sasa Bi Adamu, mimi Adamu nilikuwa nje, nimemwona Eva yupo ndani, na mimi sasa haina budi nitoke nje niingie ndani nimfuate Eva wangu. Sasa Eva huyu, naomba shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, naomba kwa sababu bi mdogo huyu Eva kaingia kwenye 18 zangu, na mimi nina uhakika dakika 90 ninavyocheza na Wajerajera lazima niingie kwenye robo finali. Naomba robo finali hii wasipepese macho, wasinipangie na EF, wasinipangie sijui na Azamu, wasinipangie na Mbeya City. Naomba wanikutanishe naye huyu huyu bi mdogo kwenye robo finali. Sitaka nipange nusu finali, sijui finali. Tusiende kote huko. Huku huku kwa kwenye robo finali wanipange, na achague kiwanja yeye mwenyewe, iwe mbinguni katikati ya mbingu au tujichimbie chini kila mtu asituone. Hakika Simbilisi kaya kanyaga, hakika Simbilisi kavagaa mtumbwi wa vibwengo. E bwana, bwana jela atoki.
Bwana, lakini hebu tuzungumzie ile mechi ya juzi kidogo, imetoka 1-1, lakini chupli chupli ile. Chupli chupli ile.
Ehe. Sasa ukisikia kwamba kuna mtu amekuwa na utovu wa nidhamu, unajua baba akikupiga kofi usijirudishie, unaangalia na kosa lenyewe. Kinachotakiwa piga magoti.
Mamako wale.
Sikiliza sasa, nakwenda huko huko. Kinachotakiwa baba akikupiga kofi, wewe shukuru tu, unasema asante baba. Lakini dogo lile toto tundu limejifanya linamrudishia kofi baba. Sasa tunasema yani yule sasa kaenda ku boost au kupiga teke mzinga wa nyuki. Sasa mzinga nyuki hawa washatoka. Eh bwana, Jumatano sio mbali.
Tarehe 8.
Tarehe 8 sio mbali. Kuna siku kama kadhaa, na ndio maana siku ya leo nakuja kwa Bwana Jela, nakuja kufanya mazoezi au warm up. Warm up hii najimwindia sasa huyu Bamako. Nitamuuliza siku ile, hivi unajua laana ya wazazi? Sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa kuna makaburi chungu mzima. Kuna kaburi la Azamu, kuna kaburi la Simba, kuna kaburi sijui na vitimu vidogo vidogo, kuna kaburi la TP Mazembe. Sasa wewe chagua, unataka ukae ubavuni mwa Simba, kwa Azamu au kwa TP Mazembe? Chagua mwenyewe. Unataka kaburi la futi ngapi? Futi 7, futi 6, futi 8, ikiwezekana 12. Nataka mimi siku ya Jumatano, najua nikimkanyaga pap Bamako. Eh bwana, uhakika kuingia robo finali ninao, kwa sababu nikiangalia na kwa mimi tayari nina pointi zangu 7 na yule mwenzangu anaenda kukutana TP Mazembe na 7. Kama atashinda kule, najua TP Mazembe kwa yule Mwarabu alonipiga chuma mbili, najua kule TP Mazembe hatoki. Kwa hiyo atakuwa na 10, mimi nitakuwa na 7 nafasi ya pili. Kipindi hicho nikiwa na pointi 7 nafasi ya pili, namsubiria yule Mwarabu alonipiga chuma mbili, na yeye nitakuja kumuuliza, unakumbuka askari ulompiga risasi chuma mbili? Eh, yuko wapi? Ni wewe. Aha, sasa mimi ni askari ulompiga risasi chuma mbili, sasa amewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, anarudi msituni, ndio alonipiga chuma mbili, na wewe chagua kaburi lako. Wewe tena sina haja kukuuliza la futi 3, wewe 12 kabisa, tena mpaka narukaruka udongo jishindilia kwamba wewe utoki huko. Baba, robo finali yangu mimi. Kwa sababu leo kwenye Azam Federation uhakika kuingia robo finali, uwezo ninao, sababu ninayo. Bwana Jela anatokaje? Bwana Jela anakuja kumshangaa hii ambayo yuko huru. Mimi nimekuja kumshangaa Bwana Jela ambaye bado anatumikia kifungo chake, bado yupo Lupango. Kwa hiyo haya ni warm up ya mkamatani kamateni, kwamba mwananchi, baba, mtoto, kijana, twende kwa baba, twende Benjamin Mkapa tarehe 8.
Kwa hiyo ndio ile tunarudi tena.
Alalalala, yani tumwimbia Bamako, hatujamaliza. Hatujamaliza bwana. Bamako kazi anao Jumatano baba. Bwana, kwanza yeye mwenyewe atakapokuja lazima aje hivi kinyi. Yani atakuwa anakuja na nyata, haamini kwamba leo kilichonikusi hata FIFA wenyewe juzi ameposti. Wanasema yani umeweka level kwa Yanga. Umesawazisha kwa Yanga, watetezi wa nchi ya Tanzania, wagombea wa nchi ya Tanzania, alofanya Yanga kuipandisha kutoka ligi ambayo ligi ya Tanzania ilikuwa nafasi ya 59 mpaka sasa inakamata nafasi ya 5. Umeweka level, hakika umeyakanyaga. Yani wewe umepalamia mtungu wa vibwengo. Eh bwana, siku tutamchakaza, yani tutampiga za vichwa za matiza basi, yani yule tutakuwa tunampiga zile chemba kidevu. Shoi kuangalia ile picha la nani lile la nani huyu Donieni ile anapiga vyo na kutoka watu vinadondoka tu. Ile picha sio analihitaji lile, unaona bwana. Kwa lile sasa ndo nitakao kwenda kumpelekea yule Mwarabu. Yani yule Mwarabu, yani mimi naona kwanza hiyo siku leo
Kosa kosa ngukelu ngapi? Ah, hiyo iko shukutwa hiyo tarehe 8.
ya tarehe 8, yani akija kwa adabu.
Ame kosa kosa sana ngapi?
Unajua mimi Yanga mimi nina roho nzuri. Hata siku ile kule nilikuwa nampiga chuma mbili tu nilikuwa namwacha yule. Lakini sasa Jumatano sasa Nikimkosa kosa nitampiga la kwanza, nitampiga la pili, alafu namwangalia adabu yake. Nikiona bado ni jeuri anataka kucheza na mimi, nitakuwa nasema hatujamaliza, nampiga chuma tatu. Hizo za kumuonya kabisa kwamba na hiyo moja hiyo nitakuwa namsindikiza kwao, na vile vile na kumkaribisha ule Mwarabu atakayejileta kwenye anga hizi za joto, maana atatoka kwenye anga zake zile za kwenye ubaridi kule kwenye freezer, atakuja kwenye anga hizi za mama Samia hizi, kwamba na mimi nitampigia ile kwamba kazi endelee, na sisi tunasema kwamba kazi endelee. Hela za Mama Samia tunazihitaji sana sisi. Mpaka sasa hivi tushavuna milioni ngapi? Milioni 20. Kwa kama milioni 20. Sasa tunataka ile siku ya mechi ya Waarabu nani wa Bamako, tunataka tupige zile kaza 15 zingine, milioni 15 zingine. Baada ya hapo tena tunataka tupige na za Waarabu. Zile za Waarabu tunaenda kupiga za hasira zile. Hakika siku hiyo tumemkosa kosa yule Mama Samia, angalau tuondoke hata na briefcase zima lile. Yaani yule msemaji wa serikali akija na ile briefcase, tunahakikisha akilinamisha namna hii hamna kitu kinachomwagika, kwamba pesa zote zimelala zote kwa wananchi. Hakika hela za Mama Samia tutazibeba kwelikweli, yani mpaka kuingia fainali, robo fainali, nusu fainali, fainali huko. Hakika Mama Samia itabidi itafikia kipindi au analeta kabisa defender kabisa ya pesa, maana sasa hivi tuna uchu na zile pesa kwamba tunavuna pointi tatu tunachukua na pesa Mama Samia.
Pesa juu.
Pesa juu. Yani sisi tunavuna huku tunavuna pesa, tunavuna na pointi tatu. Kwa hiyo sasa hivi yani naomba wananchi wote kwamba tukimaliza hii mechi ya washikapingwa hawa Bwana Jela, Bwana Jela mimi najua amekuja kutusindikiza tunapofanya warm up kuelekea mechi ya Jumaa ngapi?
Yaani pesa point tatu. Pesa point tatu.
Ya Jumatano. Kwa wananchi pande zote za Dar es Salaam, yani mikoa yote pamoja na viunga vyote vya jiji la Dar pamoja na mikoa ya jirani, naomba kufikia mpaka Jumanne usiku kula tizi kwamba Bamako atoki, mshike mshike ndege tunduni, 3-0 3-0, yani lazima tuwapigie na nyimbo wamebana, wameachia 3-0 3-0 3-0. Yani mimi nimekwambia Bamako
Hebu wape mzuka kidogo basi tuone. Mbona kama imetulia sana hivi.
ala yani ma ala ba, yani watu yani leo baada ya game ile kuisha, baada ya dakika 90 watu Yanga 2, yani wanaita tujibii tipi, no, wanaita na Bwana Jela ikiwa wafungwa wamelala yebo.
Prison.
Alafu namalizia Allah, twende tukaangalia show.
Bwana, asante sana bwana.
Bwana poa poa. Au kupiga teke mzinga wa nyuki. Sasa mzinga nyuki hawa washatoka. Bwana, Jumatano sio mbali.
Tarehe 8.
Tarehe 8 sio mbali. Kuna siku kama kadhaa, na ndio maana siku ya leo nakuja kwa Bwana Jela, nakuja kufanya mazoezi au warm up. Warm up hii najimuindia sasa huyu Bamako. Nitamuuliza siku ile, hivi unajua laana ya wazazi? Sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa kuna makaburi chungu mzima. Kuna kaburi la Azamu, kuna kaburi la Simba, kuna kaburi sijui na vitimu vidogo vidogo, kuna kaburi la TP Mazembe. Sasa wewe chagua, unataka ukae ubavuni mwa Simba, kwa Azamu au kwa TP Mazembe? Chagua mwenyewe. Unataka kaburi la futi ngapi? Futi 7, futi 6, futi 8, ikiwa.